Ndugu zangu Waislamu, tutambue ya kuwa Uislamu umemkirimu mwanamke. Sawa, alislamu karrama almar'ata, Uislamu umemkirimu mwanamke. Wajaala laha aladida min alhuquqi alwajibati ala zawjiha, na Uislamu ukawa umemwekea mwanamke haki nyingi kabisa ambazo ni za lazima kwa mume wake. Wakama alzamat shari'atu zawjata biadai huquqi zawjiha, na kama ilivyokuwa sheria imemlazimu mwanamke kutekeleza haki za mume wake. Wakadhalika ja'alat laha min alhuquqi ma yahfadhu alaiha dinaha wa karamataha, na ndio pia vile vile Uislamu, na pia vile vile Uislamu umemjalia mwanamke haki ambazo zinahifadhi dini yake na heshima yake kama mwanamke. Pamoja na kuwa mwanamke sheria imemlazimu kutekeleza haki za mume wake, basi pia vile vile sheria hiyo hiyo imempa mwanamke haki ambazo haki hizo itakuwa ni sababu ya kuchunga dini ya mwanamke na heshima yake kama mwanamke. Sawa, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'rufi. Allah anasema kuwa na wanawake pia wana haki ya kutendewa kama yale ambayo waliolazimishwa nao pia kuyatekeleza kwa wema. Bimaana kama ilivyokuwa mwanamke ameamrishwa kumfanyia wema mume wake na kumtekeleza haki za mume wake, ndivyo pia vile vile mwanamume naye pia amelazimishwa kumtekelezea mke wake haki zake. Hilo lifahamike. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na Mtume Muhammadun Allah msali na msalimishe alisema katika maneno yake katika hadithi akasema, ala wa inna lakum ala nisaikum haqqan wa linisaikum alaykum haqqan. Akasema ya kuwa Mtume anasema ya kuwa hakika nyinyi mna haki juu ya wake zenu. Inna lakum ala nisaikum haqqan, nyinyi mko na haki juu ya wake zenu. Walinisaikum alaykum haqqan, na wanawake wenu pia wana haki juu yenu. Nyinyi mna haki juu ya wake zenu na wake zenu pia wana haki juu yenu. Kwa hiyo ni kila mmoja kama anamcha Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutekeleza haki za mwenzie, na ndilo ambalo linalotakikana, ndilo ambalo linalohitajika, kwa sababu wewe kama ni mwaminifu wa kweli hutomdhulumu ndugu yako au mwenzi wako haki yake. Wa amara ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam bimuraati huquqi zawjat, na Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama aliamrisha kuweza kuchunga na kuhifadhi haki za wake. Sawa, yani bimaana Mtume amewaamrisha wanamume kuhifadhi haki za wake zao. Faqala, Mtume akasema, fattaqullaha fi nisa, anawaambia wanamume Mtume, mcheni Allah kwa hao wanawake. Yani bimaana bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala ameshasema arrijalu qawwamuna 'ala nisa, wanamume ni wasimamizi viongozi juu ya wanawake. Sasa Mtume anawakumbusha wale ambao ni viongozi kwa wanawake ambao ni wanamume, huyu mwanamume ambaye Allah amemfanya huyo mkeo kuwa chini ya uongozi wako, Mtume anakuhusia umche Allah. Mtume anawaambia wanamume wote, fattaqullaha fi nisai, mcheni Allah kwa hao wanawake. Kwa nini? Bimaana msije mkawafanyia dhulma, kwa sababu wewe ni kiongozi, sio kusema ndio una haki ya kumfanyia kila ambacho unachohisi kumfanyia. Hapana, kuna yale ambayo ukimfanyia unamdhulumu na utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akafika na wakumbusha wanaume akasema, fa innakum akhadhtumuhunna bi amanati llah, hakika hao wanawake hao wakati mlikwenda kuwachumbia na kuwaoa mliwachukua kwa amana ya Allah, mliwachukua kwa amana, yani bimaana kwa ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umekwenda umechumbia, umemuoa mwanamke sawa, umemfuata mwenyewe, unakwenda unahitaji kumuoa huyo mwanamke. Kumbuka ya kuwa kuna maneno ya Allah yalisomwa wakati unakabidhiwa huu mwanamke. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na mseme Kauli zilizokuwa za kweli, semeni maneno yaliyokuwa ya kweli. Bimaana hicho ambacho unachojikubalisha kiwe kinatoka ndani ya moyo wako, ujue huyu unampeleka anakwenda kukaa chini ya usimamizi wako. Kwa hiyo pindi ambapo mwanamke atakapokutii na akakubali, mwanamke amekutii, amekuheshimu na akakaa chini ya usimamizi wako, sawa, usitumie hiyo fursa kwa kumdhulumu au kwa kumnyanyasa mwanamke. Hilo Allah subhanahu wa ta'ala amelikataza. Wakati umeipata fursa ya mke wako kukutii, kisha ukataka kutumia hiyo nafasi kwa kutaka kumnyanyasa, basi ujue ya kuwa unafanya jambo ambalo ni libaya na Allah subhanahu wa ta'ala halipendi, na utambue ya kuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utaulizwa. Naam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio anawakumbusha wanamume, anasema fa innakum akhadhtumuhunna bi amanati llah, hakika wanawake mmewachukua mmewaoa kwa amana na ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wastahlaltum furujahunna bikalimati llah, na pia vile vile hao wanawake hao wamekuwa halali kwenu kupitia neno la nani? Neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu unapaswa ulikumbuke hilo. Kama ni usimamizi umeupata kwa ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ni usimamizi na uhalali kwa huyo umeupata kwa jina la Allah. Alafu nenda sasa ukacheze sasa, ufanye mambo ambayo hayafai, umdhulumu kwa sababu wewe ndio umewekwa juu. Hapana, hilo linakwenda kinyume kabisa na mafunzo ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo kwa kiwango namna mwanamume anavyosimamia na kutekeleza haki za mke wake, ndivyo panapatikana istiqamatul hayati, yani maana kutengamaa kwa maisha. Mwanamume anaposimama kutekeleza haki za mke wake, basi maisha yatakuwa vizuri, yatakaa sawa, na pia vile vile na furaha itapatikana. Na haya yote idha kanat almar'atu salihatan wa shakira, ikiwa kama mwanamke atakuwa ni mwema na ni mwenye kushukuru. Mwanamke akiwa ni mwema na mwenye kushukuru, na wewe pia mume ukawa ni mwenye kutekeleza haki za mke wako huyo ambaye ni mtiifu, ni mwenye kushukuru, basi ujue mtakuwa mmeihakikisha furaha ndani ya maisha yenu. Sawa, hakadha.